Baraza la Magavana pamoja na Kamati ya Kitaifa ya Afya wamekubaliana kuweka mikakati thabiti ili kukabili msambao wa virusi vya korona katika pembe zote za kaunti 47 nchini. Akizungumzia uhalisia na jinsi kaunti zilivyojiandaa kupiga vita janga hili, wameelezea hofu kuhusu uwezo wa kudhibiti msambao wa virusi vya korona.
In order to ensure smooth delivery of services during this pandemic, the Ministry of Health, through the Public Service Commission, in consultation with the Council of Governors, has granted authority for renewal of contracts of all the healthcare workers who are engaged in the management of COVID-19 across the 47 counties for another 6 months, commencing April to September this year.
Wanasema kuwa katika kipindi cha wiki moja iliyopita, idadi ya vitanda vya kuwalaza wagonjwa mahututi yani ICU ni 873,000 kwenye vituo 188 vinavyopatikana katika kaunti 41. Kati ya vitanda hivyo 6149 vilipatikana kwa wagonjwa. Swala la uwepo wa oksijeni ya kutosha liliibuka huku wakisema kuwa katika kaunti zote 47 kuna vituo 58 vya oksijeni huku 42 pekee vikiwa vinafanya kazi.
Especially in areas where the prevalence of coronavirus is very high, to ensure that these oxygen facilities are available.
Mitungi ya oksijeni inayopatikana ni 2828 pamoja na mipira 730 ya kupumulia, huku vitanda vya kuwalaza wagonjwa wa korona vilivyounganishwa na mipira ya oksijeni vikiwa ni 3601. Dozi za chanjo ya korona zilizopokewa katika kaunti 41 ni 3905 na 90, huku 341,520 vikitumika kama ifuatavyo: wahudumu wa afya wakipokea 70,883, walimu nao wakipokea 33,759, huku wengine wakipokea 115,903. Haya yanajiri huku wafanyikazi wote walio katika hatari ya kuambukizwa wakihimizwa kupokea chanjo ya korona. Faith Anyula, K24, saa 1.